Mgogoro pia huu unaondoa thamani ya watoto wanaozaliwa kwenye hiyo nyumba. Utashangaa tu ghafla baba hawafurahii watoto wake mwenyewe, hawana thamani kwake. Na ikitokea akaenda kanasa mahali kule kwenye toleo jipya alilonasa, moja ya kazi kubwa ambalo huwa inafanyika, yule anayeingia kwenye ule moyo huwa anajitahidi sana kuwafuta wale waliotangulia. Huwa anajitahidi kuwafuta watoto ambao wamezaliwa kabla yake. Huwa anajitahidi kuwafuta kwenye moyo wa baba. Akishawafuta wale watoto wanapoteza thamani kwenye moyo wa baba yao. Kwa hiyo baba yao hana tena muda nao, hawana thamani kwake, wamefutika. Wamama wana neema hii, huwa wanajitahidi pia kutembea na watoto wao. Ataingia mkataba mpya, atatoa introduction, mimi na watoto hawa uwapokee. Na unaweza ukashangaa kwa sababu yule aliyeingia pale anaingia na ujinga ujinga, anabeba lile jukumu kwa mia zote, anaacha watoto wake. Anaacha watoto wake. Watoto wake hawaendi shule, watoto wa kimada wanaenda shule. Watoto wake hawavai, watoto wa kimada wanavaa. Watoto wake hawaendi out, watoto wa kimada wanaenda out. Na hawa watu sio wapagani, hawa watu wanapatikana kanisani. Ukija unaona wanaimba kwaya, utaona wanahudumu vizuri kabisa kanisani. Yaani wakiwepo hapa ni watakatifu wa siku za mwisho. Hata wakitembea huwezi kuimagine. Yaani kuna mtu anatembea, yani ile holistic. Anatembea. Hata ndiyo mchungaji, ndiyo mchungaji kabisa kabisa. Lakini ana mambo yake. Ana vitu vyake. Haonyeshi heshima kwa mwenzi wake, ila anaweza akaonyesha heshima kwa mchungaji. Haonyeshi heshima kwa mke wake, anaweza kuonyesha heshima kwa mchungaji. Haipasi kuwa hivyo. Haipasi kuwa hivyo. Maombi yangu ni nini? We mwanandoa, kumbuka ndoa ni wazo la Mungu. Tunza ndoa yako.